Hapa nyumbani Sombe, God is good and all the time. Hapa ndio kwa huyu muungwana anatoka. Hapa ndio mlikataa ukabila. Hapa ndio mlichagua UDA. Wacha mimi niseme hivi, sio? Tumekuja kwa furaha kubwa sana, kwa sababu watu ya sehemu hii Kitui East ni watu ambaye wameandika historia kwa kukataa ukabila na uchochezi. Mimi nataka kusema ya kwamba huyu mbunge wa sehemu hii ni mbunge ambaye amekuwa akitufanyia kazi na hata nje ya hapa Ukambani, na sisi tumeleta hiyo mkono ndio wamama ya sehemu hii waweze kwenda mbele. Wamama oye! Twende mbele, turudi nyuma? Twende na uchochezi ama tukatae? Jameni, hao watu wanatuambia wamekasirika sana, wanasema mbona mnaenda Sombe kusaidia hao watu? Ati wao watu tulikuwa tu tunataka tukifika kule sisi tu tuwadanganye, tuwaambie Kasongo must go, tuwaambie oh, Ruto must go. Mimi naambia shetani afanye namna gani? Hao watu, kuna mmoja wao ambaye ameingia kwa hii kundi yenu juzi, alikuwa mkabila, sisi tukamfukuza. Hao mbunge wenu alifanya kazi mzuri akamfukuza yeye. Sasa ule jamaa ameingia hii kikundi yenu, ameingia. Unajua sisi tulikuwa tunajua Kalonzo Musyoka hana makosa mingi sana, yeye anakaanga tu katikati. Sasa ameingia huyu mjamaa ya ukabila, ameingia hapo ndani, ameanza tabia ingine ya kusema expert. Mmesikia maneno ya expert nyinyi? Yeye alianza kwa kusema hivi, tulipokuja hapa Kitui kanisani, akaambia Wakamba, nyinyi hamkuwa mnastahili kupatiwa hata chairman, ati nyinyi hamuna shares. Na anasema hivyo mbunge wenu amechaguliwa kwa chama ya UDA. Sasa hiyo tabia ambaye na tulikuwa hapa Kitui na huyu mjumbe anajua. Mimi nauliza nyinyi, huyo ni mtu nyinyi mnaweza kusikia yeye kwa mkutano? Huyo ni mtu ambaye anaweza kuingia kikundi chochote? Wameanza kwa kusema expert. Hiyo expert ni kusema watakuja kumwambia Kalonzo, patia sisi shares. Mimi simtetei Kalonzo maana yako Wiper. Mimi tu naambia Kalonzo aanze kufikiria, akae na huyu ndugu yake huyu, atafutiwe nafasi kubwa katika Kenya ili awe mtu ya maana katika hii nchi Kenya. Sawa si sawa? Kwa sababu ukabila, kama nyinyi watu hapa Sombe Kitui East mungehubiriwa ukabila, mimi naamini amungechagua kiongozi mzuri, kiongozi ambaye anapenda wakina mama na vijana, kiongozi ambaye ameleta viongozi wengi, nikiwemo Aaron Cheruiyot yuko hapa. Huyu kijana wenu ambaye mmemsaa pia anaitwa Mutuse, ambaye aliweka rekodi katika Kenya kwamba ukabila hatawahi kushirikisha naye. Huyu Mutuse anatosha atoshi? Mumeona Kawaya hapa, mumeona mtu kutoka Mombasa. Hawa viongozi ni wa kesho, na sisi tunasema kama inawezekana kulea viongozi bila ukabila. Hiyo ndio maneno viongozi wao wamekuja, na tumekuja leo. Wamama watafaulu, watafaulu hawatafaulu? Wamama hapa Sombe wataenda mbele, wafanane na wengine. Wale wanapinga hii empowerment ya kina mama, nyinyi wamama ya sehemu hii mnawaambia namna gani? Shetani afanye nini? Nataka kusikia kwa sauti. Hao wanapinga empowerment, wanatuambia ati sisi tukae Nairobi, ati sisi tukitoka tuende kwa hoteli zao tukule huko, tuweze kusaidia wao watoto wao waende ng'ambo. Sisi tunasema tutoke Nairobi tuje hapa Sombe, tutoke Nairobi tusaidie wamama hapa. Mimi nauliza nyinyi, hiyo iko makosa? Hiyo ni sawa si sawa? Tuendelee na hii empowerment, wamama waende mbele, mashetani washindwe na ukabila ishindwe. Nani anapinga kwamba siku moja huyu kijana wenu ambaye Nimrod Mbai hawezi kuwa kiongozi? Atakuwa hatakuwa? Nyinyi mmemlea hapa akiwa mbunge, akiomba kuwa gavana kesho. Watu ya Sombe mnaweza kumpinga yeye? Mnaweza kumpinga? Na akisema kesho amekuja kwa ile rada ya Kenya kuwa president, nani anaweza pinga hapa?
Sasa yeye ndiye anatafuta marafiki. Na pia mjihatari, kuna marafiki wengine hamtakikani kukaa karibu naye. Yule mkabila ambaye alifukuzwa na wabunge, wabunge si wajinga. Members of parliament are not foolish the way he calls them foolish. Is the biggest idiot in this country and we must tell him. Unaona ametoka hapa Ukambani kwa Kalonzo, kwa merry go round, kwa chakula ilikuwa hapa hapa Tseikuru. Wameenda pale, merry go rounds ni mingi, hata yetu hii ni merry go round, lakini ni ya raia ama namna gani? Hii ni mzuri ama mbaya? Wameenda pale wakapewa lunch. Kalonzo ni mungwana, akawapatia lunch. Lakini wakaambiwa saa ile tunapiga William Ruto mshangilie. Unajua ile mtu ameshiba lazima ashangilie na bidii kwa sababu amepata chakula. Si ni kweli? Sasa wakashangilia hapo kabisa. Alipotoka wakaenda Machakos. Akaenda kutusi mbunge huko. Imagine anaita huyo mbunge ati nyoka, ati mayai ya nyoka. Na mbunge ako Wiper. Huyo mtu ako na bad manners ama hana bad manners? Sasa huyo ndio ile kundi mnasikia wameenda mpaka Tanzania. Ni kundi hiyo hiyo moja tu. Wanataka kuleta matatizo. Nyinyi watu hapa Sombe, nyinyi majirani ambaye mnakaa hapa, amani ni kitu mzuri ama mbaya? Mtatuza amani? Hebu nisikie kwa vigelegele, amani ni mzuri sio? Sasa kwa sababu mimi tunajua mgeni wa heshima anakuja na mgeni huyo ni naibu wa rais. Sisi hatuwezi kuja hapa Sombe mkono tupu. Lazima tusimame na wamama wajue vijana walikuja hapa ni vijana kwa wazee, kwa mama wajue vijana walifika hapa. Na kwa sababu huyu ndugu yangu amekuwa ni mtu ambaye nikimuita huko Eldoret anakuja anatufanyia kazi, na najua mgeni wa heshima yuko hapa. Mimi nimeletewa mama ya Sombe shilingi 300,000. Hiyo ni sawa si sawa? Kwa sababu mgeni anakuja na vile tunaongea tunatoa, akifika atoe, ndio wamama waende mbele. Na leo tutawachangia, na leo mtaweka tofauti katika maisha yenu. Mtaendelea na chama ya UDA. Chama ni UDA. Hebu mnipe nguvu ya UDA nisikie. Nikisema harambee mnasema UDA harambee. Sio ndio chama ambaye itakuza huyu kijana wenu? Sasa mimi mheshimiwa, wacha nifikie hapo, nikupe yangu, uite mzungumzaji mwingine, tufanye namna hiyo. Wacha niulize swali, mnataka turudi tena hapa? Mumependa sisi? Sisi ni watu ya kazi ama si kazi? Tumesema tutoe Nairobi kazi ije hapa Sombe. Ni mzuri ni mbaya? Tulete kazi hapa mashinani? Wenye wivu wafanye namna gani? Na hao wakikuja wasiwadanganye. Kwanza yule amenunua hoteli tatu kubwa kubwa sana. Amenunua ingine Nyeri, sijui amenunua wapi. Alafu sisi tukiletea hapa mama ya chini kitu kidogo, wana complain usiku hawalali kwa kitanda. Hata bibi anauliza, mbona leo ulali? Anasema sababu ninaona wivu, pesa inaenda Sombe. Tumwambie shetani afanye namna gani? Si ashindwe? Wamama oye! Wapi msiki hapa Sombe? Yaani watu namna gani? Si mnataka kufurahi? Mnataka nirudi hapa tena? So nikirienda huko Rift Valley, Nairobi, niambie nini hao watu? Niwasalamie. Niambie UDA iko sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki.